Kamati ya siasa ya wilaya ya Geita imeiagiza serikali wilayani humo kuhakikisha inakamilisha haraka ujenzi wa jengo la nje yani OPD linalojengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 50 katika kijiji cha Bunegezi ambalo litakuwa mkombozi kwa wananchi wa eneo hilo. Agizo hilo limetolewa na kaimu mwenyekiti CCM wilaya ya Geita Michael Msuya baada ya kufanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali katika wilaya hiyo, huku akimwagiza mganga mkuu wa halmashauri pamoja na viongozi wa serikali kuhakikisha wanakamilisha jengo hilo ndani ya muda uliopangwa.
Kamati ya siasa imepita hapa, tunao wajumbe wa kamati ya siasa wamejionea, lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna kitu nataka tujifunze, maana bahati mbaya umeweka miradi mingine ambayo inapitiwa na Mwenge wa Uhuru. Sasa haitakuwa heshima kwetu tukaja tukakosolewa na Mwenge wa Uhuru na kamati ya siasa inapita hapa kwa mahitaji ya iliyotolewa milioni 100. RMO atusaidie. Jengo hili limeongeza huduma ya nje kwa maana OPD. Je, mahitaji yenyewe ya ujenzi wa hapa yako sawasawa ama kuna mahala panatakiwa paongezwe kitu fulani ili pawe sawasawa? Sisi tukaja watu wa Mwenge wakakagua wakaona kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Na tukukaribishe kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo tunaona, sijajua ni ramani zenu au wajumbe wa kamati ya siasa, kuna maeneo tunaona panatosha meza tu, pana vivumba vidogo vidogo. Sasa hebu tujiridhishe kwa upande wenu wa afya kwamba tuko sawa sawa, na wajumbe wote hapa watakuwa ni mashahidi wakati huo kwamba RMO alisema tupo sawa sawa. Nasema hivi nini maana yake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Kama kuna mapungufu yoyote kabla ya mwezi wa 10 tuone namna gani, kama kuna upande wa na mwenyekiti yupo hapa halmashauri, kama kuna nyongeza yoyote ya kuongeza tuongeze ili miradi hii ikae vizuri. Haitakuwa heshima kamati ya siasa ije alafu tuje tukosolewe na viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo kabla sisi hatujazungumza chochote wala wakupitishe kwamba eneo liko sawa sawa, logistics zake zote ziko sawa sawa na mahitaji yako sawa sawa, ili na sisi tunapoondoka tujue kama maeneo haya yako sawa sawa, au kama kuna eneo ambalo linahitaji chochote na sisi tuongeze msukumo kwa wenzetu wa serikali. Kama kuna mafungo yamekwama mahala tuone na sisi tuongezaje nguvu pale ili zoezi hili liweze kwenda vizuri, ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, walau wakute hata ile nakshi ya mwisho ilivyokaa, ile finishing ya mwisho yake yenyewe inavutia, mapungufu yawe machache. Ndio maana tumesema Dimo hapa lazima usimamie, ni eneo lako hili, ni lazima usimamie ile nakshi ya mwisho. Yaani mtu hata amesimama pale akilitizama jengo tu linamvutia namna jinsi lilivyomaliziwa. Yaani kama kuna sehemu za kuweka rangi vizuri, tuweke rangi vizuri. Kama huo hapa lazima papigwe msasa kama anapopiga pale, msasa ukae vizuri na panyoke vizuri ili twende sawa sawa. Lakini mwisho tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii ni huduma muhimu sana. Na nimefurahi kuwaona wazee wa Ihanamilo wa Chama cha Mapinduzi. Na nina matumaini mmefika hapa.
Zaidi ya mara nne.
Na mmekagua utekelezaji kama maelekezo yangu yalivyo kwamba lazima mfike muangalie miradi inayotekelezwa katika maeneo yenu. Sasa mradi huu unaenda na Mwenge. Kwa na nyie kama chama tunatamani macho yenu yawepo hapa ili kuhakikisha kwamba zoezi la Mwenge wa Uhuru katika mradi huu liwe linakwenda vizuri. Na tutume watu wetu kama alivyosema mwenyekiti, hata kama pana nyufa yoyote imejitokeza hapa, ni lazima mripoti kwetu sisi, katibu, pale pa mambo hayako sawa sawa, ili tuweze kuweka vizuri na tuvushe salama Mwenge wa Uhuru wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Otherwise tunawapongeza sana na tunatumaini maelekezo haya ambayo tumeyatoa yatafanyiwa kazi. Jiridhishe. Wewe jiridhishe zaidi kana na huyu mtu. Mjiridhishe vizuri. TC tulizungumza pale. Mjiridhishe vizuri kila kitu kiende sawa sawa. Na pasiwe na mapungufu kama alivyosema mwenyekiti. Kama fedha haitoshi ni mapema sana. Kwa milioni 44 mahitaji yaliyobakia yanajulikana. Bahati nzuri hapa hamna kitu cha kukadiria. Kila kitu kinajulikana, madirisha ni mangapi, milango ni mingapi, gharama yake ni ipi, ili mjue hata tukiondoka kesho na kesho kutwa kama kuna mapungufu mkipiga mahesabu mnashirikisha mapema ili tuone kitu gani kitakuwa kimebakia au kama kuna nguvu yoyote tuiongezee ili tuweze kwenda vizuri.
Leo ndugu katibu, mtapata nafasi ya kutembelea mradi huu kwa niaba ya sekta ya afya, lakini katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 Januari mpaka Juni 2024, yako mambo mengi ambayo yamefanyika kwenye wilaya yetu kwenye sekta ya afya, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya. Hivi tunavyoongea tuna mradi wa milioni 900 tumepokea fedha kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya Geita mji, ambapo hospitali yote inafanyiwa ukarabati kwa maana ya zile wodi na majengo mengine na kujengewa majengo, jengo la mama na mtoto jipya la kisasa Pamoja na kujengewa jengo la kuhifadhia maiti la kisasa. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi pia katika kipindi hiki imeendelea kufanya kazi kubwa. Tumepokea fedha zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwenye zahanati 6. Lakini halmashauri ya mji wa Geita imeendelea kutumia mapato ya ndani ambapo zaidi ya milioni 400 zinatumika kufanya umaliziaji wa zahanati mbalimbali na kuzijenga kama ambavyo mmekuwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo niendelee kutumia fursa hii kuishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimeleta fedha ndani ya serikali na hatimaye serikali hii imeendelea kutekeleza miradi hii.
Kwa maana ya ukubwa wa chumba na nini, imezingatia ramani ambayo tunaitumia ambayo ni ya nchi nzima na ni maelekezo ya nchi kwamba tutumie ramani hizo na vipimo viko sawa sawa, lakini
Na vipimo viko sawa sawa. Maana wenzetu wana tabia hadi ya kupima wa. Kama umesema ni mita 3.5, ionekane mita 3.5. Engineer, upo? Ehe, endelee.
na kwa maana ya mgawanyo wa vyumba umezingatia hiyo ramani, na kwa matumizi ya kituo, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa mjamzito akijifungua hana mahali pa kupumzika, kama taarifa ilivyoeleza, kulikuwa hamna mahali pa kupumzika. Kwa maana ya kuongeza hii idadi ya vyumba, kwa hiyo tutaweza kupata na maeneo mengine na kuongeza huduma ambazo zilikuwa hazipatikaniki hapa. Niseme hilo kwa maana ya fedha, kama taarifa inavyoeleza, bado fedha ipo na fundi anaendelea na kazi na vifaa vinaendelea kufika site.
Kwa hiyo 44 iliyobakia kwa mahitaji yote hayo inaweza ikafix vizuri.
Kama itapungua basi itapungua maeneo machache ambayo tulikuwa tunakadiria kama aluminium inaweza isitoshe sana. Lakini kwa maana ya makusudi ambayo tulikuwa tumeomba pia ofisi ya mkuu wa wilaya, tulishauri hili jengo tuliwekee jiwe la msingi, kwa maana kama halmashauri itaona kuna mahali panapelea, kwa katika bajeti zetu zinazokuja basi tuweze kutenga ili tuweze kulikamilisha.